Mpenzi mtazamaji wa Mawenge TV, ni kukaribishe tena kunako kipindi hiki ambapo leo tumeweza kupata nafasi ya kukuleta mitaa ya Kidatu nguzo ya nne kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mwalimu, lakini vivile ni mseminishaji wa neno la Mungu, na si neno la Mungu tu bali vipindi mbalimbali vinavyohusiana na masuala ya kijamii ikiwemo ni pamoja swala la malezi kwa watoto, masuala ya ndoa. Basi vivyote anapata fursa ya kuweza kuvifundisha na kuweza kuielimisha jamii. Leo sisi tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la malezi kwa watoto. Kwa maana wale wazazi ambao wanazaa watoto lakini mwisho wa siku hawaishi nao pamoja, bali wanaweza kuwapa majukumu wazazi wao, kwa maana mtoto analelewa na bibi, aidha ni upande wa baba ama upande wa mama, au pengine analelewa na ndugu mmoja wa wazazi wake, aidha ni upande wa mama, upande wa baba. Sasa leo tumekuja hapa kwa kuweza kuzungumza naye. Je, hili swala linaweza kumwathiri vipi mtoto anapopata malezi ya mzazi mmoja ama asiyapate kabisa pasipo kwa sababu yoyote ile ya msingi, kwa maana labda ni kifo kimeweza kuwatenganisha wazazi wake, yeye na wazazi wake, ama ni sababu nyingine ambayo iko juu ya uwezo ya wazazi kuweza kukaa na yeye karibu. Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu mengi zaidi. Mimi ni Goodluck Muhete, lakini vile vile kama nilivyoweza kukujuza ninaye mtaalamu wangu hapa wa masuala lazima huu unaweza kumuita ni mwalimu wa semina mbalimbali, Mama Nyoka. Tutakwenda kuzungumza naye na atakwenda kutujuza mengi. Mama, habari ya siku?
Habari ya siku ni nzuri, habari za kwako?
Za kwangu njema kabisa, na bado mnaendelea na pilika pilika za hapa na pale, hususan swala zima la maombi. Nimeona kono ukihudhuria sana kanisani kwenye maombi ya kuombea taifa.
Namshukuru Mungu kwa kweli kwa hilo. Tunaendelea kuomba, tunaendelea kuliombea taifa letu la Tanzania katika maombi haya ya kitaifa ya siku 40. Na leo tukiwa na siku yetu ya 28, basi tunaendelea kumuona Mungu ni mwema, anaendelea kutusaidia.
Ndio, na pengine mama, kabla tujengee kwenye mada yetu, kipi kizuri na cha utamu zaidi kilichopo kwenye maombi haya kwa wale ambao hawajahudhuria, mwingine anatamani kuhudhuria, ambacho kipo anakikosa cha maombi haya?
Maombi haya kwa kweli ni mazuri sana. Kwanza maombi haya tunapoomba si kwamba tunawaombea tu wa Tanzania, lakini pia yanatusaidia sisi wenyewe. Yanatujenga kiafya ya kiroho kabisa. Kwa hiyo maombi haya ni matamu, ni mazuri kwa yule ambaye anafika anapata vitu vya thamani sana. Yule ambaye anakosa kwa kweli anakosa vitu vizuri sana kutoka kwa Mungu. Maana unapomwomba Mungu, Mungu anafanya na anajibu mahitaji yako yote.
Ndio, sawa sawa mama. Sasa mama, turudi kwenye mada yetu ya leo. Tumekuja tena, tumepata nafasi ya kukutembelea wewe ukiwa kama mtaalamu wa masuala mbalimbali ya ndoa, masuala ya malezi. Leo tumekuja malezi kwa watoto, tuzungumze kuhusiana na swala zima la mtoto kulelewa na mtu mwingine ambaye si mzazi wake wa kumzaa, aidha ni au aidha analelewa na mzazi mmoja ama analelewa na bibi yake. Hii pengine kwa kuanza tunaposema labda mtoto tunachukua tunamtemu ni miaka kuanzia 0 mpaka 16, 17 pale tunamuona kama ni mtoto. Pengine labda hiki kitu ambacho kinachochagiza hii hali kuweza kutokea hasa huwa ni nini?
Kwa kweli hichi kitu kinatokea kwa sehemu mbalimbali. Kuna vitu vingine vinatokea hivi, unakuta huyu binti pengine amepata mtoto wakati huo bado anahitaji kuendelea na masomo, anabidi achukue yule mtoto kupeleka kwa wazazi wake. Lakini kuna sehemu nyingine ambayo unakuta huyu binti na huyu kijana wameshindana kimaisha. Kwa hiyo unakuta mmoja anaondoka na anaacha wale watoto, na pengine huyu baba anashindwa kukaa na huyu mtoto, anaamua kumpeleka kwa mzazi wake. Lakini kuna wengine pia tu ni uvivu, na ni uvivu tu wa kulea. Yeye anapenda tu azae lakini kulea hawezi. Kuna mabinti zetu wengi au wamama wengi ni wavivu kulea. Kwa hiyo yeye yuko tayari kuzaa lakini asilee yeye. Na inawezekana kabisa akawa yuko na mume wake kabisa lakini akashindwa kuwalea wale watoto. Kila anapozaa mtoto anachukua anampeleka kwa mama yake au anampeleka kwa dada yake, kwa shangazi yake. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Wengine ni uzembe, ni uvivu tu wa kutokulea watoto.
Ndio. Kwani mama, tunapozungumzia malezi hasa labda pengine tunakuwa tuna maana gani? Labda huenda ndio ikawa ni changamoto kubwa, hawaelewi maana ya malezi.
Malezi maana yake malezi, unapokuwa unasikia kwamba mtu anasema malezi, malezi ni yule mtoto ambaye umemzaa mwenyewe na inakupasa umlee mwenyewe. Na kwa sababu wewe ni mzazi, wewe ni baba, ni mama, lazima mtoto huyu atapata malezi mazuri. Ndio maana inahimizwa kwamba huyu mama na huyu baba wanapokuwa wamezaa watoto wajue jinsi ya kuwalea. Maana malezi ya baba na mama pamoja ni mazuri kuliko mtoto anapokwenda kulelewa mahali pengine. Haipendezi anapokwenda kulelewa na bibi.
Kwa nini unasema kwamba haipendezi kulelewa na bibi? Maana bibi ndiye aliyemlea mama, bibi ndiye aliyemlea baba. Labda pengine ni kitu gani ambacho mtoto anaweza akakikosa?
Kitu anachoweza kukosa huyu mtoto kwamba huyu mama kwanza, huyu mama wakati anamzaa yule mama yake au baba yake alikuwa naye ana watoto, alikuwa na familia. Kwa hiyo alikuwa na muda mrefu sana wa kulea wale watoto wake. Kwa hiyo imefika wakati amekuwa mtu mzima, ameshachoka, akili imeshachoka tena kuanza kulea tena yule mjukuu. Kwa hiyo hataweza kumlea malezi yaliyo mazuri kama alivyolea yule mtoto wake. Maana tayari akili yake huyu mama ilishakuwa ya utu uzima, imeshakuwa imechoka. Kwa hiyo atamlea malezi ambayo sio mazuri, hataweza kumkemea anapokuwa amekosea, atamlea malezi ya kumdekesha ambapo yeye hakulea watoto wake vile, kwa sababu kwanza ameshazeeka, alafu amechoka, ndio maana hawezi kumlea vizuri kama alivyokuwa kijana. Aliweza hata akiona mtoto wake amekosea, aliweza kuweza kumuonya. Lakini kwa kipindi cha ameshachoka, miaka imeshakuwa mingi, kwa hiyo hawezi hata kumchapa mtoto akikosea. Hawezi kumuelekeza na anasema kwamba kwa sababu sio mtoto wangu. Akimwambia mara moja mara mbili haelewi, anaamua kumwacha kwa sababu sio mtoto wake.
Na kuna kitu ulikizungumza hapo awali ya kuwa kwamba watu wameamua kuingia kwenye ndoa, lakini uwezo wanao wa kulea mtoto, lakini wanaamua tu kutokana na majukumu ya kikazi ya mwanamke, labda anafanya kazi ofisi fulani, mwanaume anafanya kazi ofisi fulani, wanaamua kumchukua mtoto wanampeleka kwa mzazi wao, yani maana kwa wazazi wao, aidha ni upande wa mama au upande wa baba. Hasa hii pengine kwa watu kama hawa inakuwa hasa ni nini hasa ambacho kinaweza kusababisha wanaamua kufanya hivyo? Uwezo upo ndio kama ulivyozungumza awali.
Kwa kweli hiyo wanaofanya hivyo sio nzuri, ni kosa kabisa kuchukua mtoto na kupeleka kwa wazazi. Wao wanahitaji mtoto wakae naye, kama ni kutafuta binti wa kazi, wamtafute binti wa kazi wakati ule wapo kazini, huyu mama yupo kazini na huyu baba yupo kazini, binti awasaidie kulea yule mtoto. Lakini wanaporudi sasa, kama ni saa 10 jioni, kama ni saa 11, wafike nao waendelee kumlea yule mtoto, kwa sababu yale masaa ya usiku na yale masaa ya jioni yatatosha kumsaidia yule mtoto kuendelea kumlea malezi ya kuzoea mama na baba, kulikoni wangemtoa pale na kumpeleka kwa bibi, kule atakuwa ni mbali, hawawezi wakayaweka yale malezi yao kwa yule mtoto, maana atakuwa tayari yuko mbali. Kwa hiyo afadhali wangekaa naye hapo nyumbani, wakatafuta binti wa kazi akawasaidia kwa masaa watakayokuwa hawapo, na baada ya kuwa wamerudi makazini wakaendelea wenyewe kumlea yule mtoto na kumwelekeza, kwa sababu wao ndio walezi wazuri wa yule mtoto, maana wamemzaa wenyewe. Na pengine wangeshindwa labda kumtafuta msaidizi, basi wangempeleka kuna sehemu za kulelea watoto, basi wampeleke yule mtoto akakae kwa yale masaa ambayo watakuwa wakiwa kazini. Baada ya hapo watakapokuwa wamerudi, watakwenda wakamchukue, na baadaye yale masaa ya jioni na usiku wataendelea kumsaidia yule mtoto na kumlea kwenye malezi yale ya baba na mama, maana ndio malezi bora kwa mtoto.
Umezungumzia kuhusiana na swala la dada wa kazi, lakini vivile na hizi academy mbalimbali ambazo zinatunza watoto kwa masaa, lakini bado zinaonekana kwamba kutokuaminika, labda huenda ndio ikawa ni chanzo kinachochagiza wao kuamua kuchukua kumpeleka kwa bibi kuliko kuwapeleka kwenye hizi academy.
Hapana, mi naona kabisa kwamba hizo sehemu zote mbili haziwezi zikashindikana. Ukiona mdada wa kazi imeshindikana ukawa na yule mtoto, ni afadhali ukaenda kwenye hizi sehemu za kulelea watoto. Na kwa sababu inakuwa ni kwa sababu ya, sio kwamba umefanya hivyo unapenda, ni kwa sababu ya wewe ni mfanyakazi na kule kazini huruhusiwi kwenda na mtoto mdogo, inabidi ufanye kwa sababu ya. Kwa hiyo huyu mtu anatakiwa atafute sehemu mojawapo, na katika sehemu hiyo anatakiwa kuwa na uvumilivu. Kama ni binti wa kazi, basi amchukue binti wa kazi akamvumilie kwa muda huo, mtoto wake atakuwa anahitaji bado malezi ya binti. Atakapofika umri wa kuweza kujitegemea kwamba atakwenda shule mwenyewe, atarudi nyumbani mwenyewe, atapika mwenyewe na atakula, wazazi watamkuta, basi kwa ule muda wa miaka michache hiyo wazazi hao wanatakiwa wawe wavumilivu, wamvumilie binti ili waweze kufanyiwa hivyo, kwa sababu wasipofanya hivyo basi wanatakiwa wampeleke kwenye zile sehemu za kulelea watoto ili waweze kusaidiwa, maana haina jinsi, kwa sababu baba huyu ni mfanyakazi na mama huyu ni mfanyakazi. Kwa hiyo lazima tu wanatakiwa wasaidiwe kumlelewa mtoto kwa muda wa masaa kadhaa, ili baadaye waendelee kuwepo wao wakawa walezi wa yule mtoto.
Ndio mama, umesema kwamba ni kipindi ambacho ni cha lazima na si na kinakuhitaji afanye hivyo, si ndio? Sasa turudi tuangazie kitu kimoja kwamba hasa mtoto anapokuwa chini ya miaka tuchukulie 5 mpaka miaka 10, ni malezi gani hasa ambayo yanampasa yeye kuyapata kwa wazazi wake ili hali kwamba asiweze kuwa mbali na wazazi?
Kitu cha kwanza kabisa mtoto atakapokuwa umri huo mpaka umri huo, kwanza anahitaji upendo. Mama na baba wakimwonyesha yule mtoto upendo, naye atakapokuwa mkubwa atarudi kuonyesha upendo kwa wazazi wake. Na Na katika ule upendo atakao kuwa amemuonyesha ule mtoto, lazima naye atakapokuwa mtu mzima ataonyesha kuwapenda wazazi. Lakini pia katika kumuonya, maana kile kipindi cha mtoto anapokuwa mdogo ni rahisi kuelewa anapoonywa kuliko utakapoanza kumuonya na miaka 10 na kidogo, hawezi kukuelewa. Mtoto anaanza kuonywa akiwa na miaka 2 3, unapomweleza jambo kwamba hili jambo ni baya, hili jambo sio zuri, anakuelewa zaidi. Hata kama hawezi kusema, hawezi kufanyaje, lakini wakati huo ni wakati wa mtoto kuelewa sana. Na ndio maana unapomuonya ukamwambia kwa maneno asikuelewa, ukachukua fimbo ukamchapa, anajua kabisa kwamba hichi nilichokuwa nafanya ni kosa, mzazi wangu hataki nifanye. Kwa hiyo unapoanza kumlea mtoto kuanzia huku chini akiwa bado mdogo, kamuelekeza hiki ni kibaya, hichi ni kizuri, hapa lazima upende, hapa unatakiwa upende, wazazi wako uwapende, walimu wako shuleni wapende, wadogo zako uwapende, mtoto anaelewa zaidi kuliko ungeanza kumwelekeza akiwa mtu mzima. Kwa hiyo hichi kipindi cha miaka 2 3 mpaka 5 ni kipindi kizuri sana cha kumwelekeza mtoto, na wakati huo mtoto huwa anashika sana. Angalia hata mtoto unapotaka kumpeleka shule chekechea, anapoanza kusoma, kipindi cha udogo huwaga anaelewa zaidi. Anapofikia miaka ya 10 na kidogo huwa akili zinaanza zikatoweka, baadaye zitakuja zirudi tena wakati mwingine. Kwa hiyo hichi kipindi huwaga ni cha mtoto anaweza akaelewa zaidi anapoelekezwa na mzazi.
Ndio, na kuhusiana na swala zima labda la mfumo huu wa maisha ambao tumekuwa nao sisi vijana sasa hivi, hususan ambao ndio wengi wanaingia kwenye ndoa, hii hali inakuwa ikiwakuta hasa, labda ni pengine mtindo upi wa maisha ambao nadhani wao wanaukosea, lazimika kwenda kupeleka watoto kulelewa na wazazi wao?
Kitu ambacho kinafanya mpaka wanapeleka watoto kwa wazazi wao ni ile kutokujiandaa. Wanaingia kwenye ndoa bado hawajawa watu wazima, yani bado akili yao haijapanuka. Wangekuwa wakitaka kuoa au kuolewa, mtu anakuwa ni mtu mzima. Sasa kuna watu wa vijana wengine wanaanza kutaka kuwa na masuala ya kifamilia wakati bado akili yake haijapanuka kuwa na familia. Kwa hiyo anapokuwa, wakati walikuwa wakiwa wako mbalimbali, waliona kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini baada ya kuwa wamekaa pamoja, wakaanza familia, wakaanza maisha, tayari yale maisha yanakuwa kwao yamekuwa makubwa, yamekuwa magumu. Ndio maana wakizaa mtoto wanasema mtoto mpeleke kwa bibi, tuendelee sisi kukaa hivi hivi. Wanamchukua mtoto wanapeleka kwa bibi yao. Kumbe hawajui wanapomtoa mtoto pale na kumpeleka kwa bibi yao, kwa bibi yake, tayari wanamkosesha yale maadili ya wazazi. Maana mtoto anatakiwa alelewe na wazazi, sio na bibi. Bibi hawezi kukulelea mtoto vizuri. Atampenda kweli, huyu ni mjukuu wangu, lakini kuna malezi ambayo hatayapata mtoto kwa sababu yule tayari yeye ni mjukuu. Yeye ni kovu, sio kidonda. Kidonda kilikuwa ni wewe mtoto, yule mjukuu ni kovu. Kwa hiyo hawezi kumfanyia kama alivyokufanyia wewe. Hawezi kumuonya kama alivyomuonya mtoto wake. Hawezi kumchapa kama alivyomchapa mtoto wake. Kwa hiyo atafanya yule mtoto akienda kwa mzazi wake aende akalelewe vibaya. Wanawahi kuingia kwenye majukumu ya kifamilia, ufahamu wao na akili zao zinakuwa bado hawajawa watu wazima. Ndio maana wanafika mahali wanashindwa kukaa vizuri na familia, wanaiona familia imeshakuwa kubwa, wanaanza kuwagawa wale watoto. Kwa hiyo ni hicho, hasara yake ni hiyo ya kuwahi kuingia kwenye na mahusiano, kwenye ndoa mapema, bado akili haijakaa vizuri.
Ndio, lakini mama, wakati wa maandalizi ya ndoa mara nyingi binti huwa anafundwa hivi vitu, hawapati nafasi ya kuweza kufundishwa kuweza kuepukana navyo.
Yaani yale mafundisho ya kipindi kile cha ndoa, sijui mwezi mmoja, wiki mbili, wiki tatu, bado hayatoshi. Bado hayatoshi. Nitakiwa yule kijana kadri anavyoendelea kukua, akiendelea kuhudhuria semina, akiendelea kufundisha mafundisho, anapoendelea kuangalia familia zingine zikoje, akili inapokuwa imepanuka, amekuwa mtu mzima miaka 25 30, ndipo anaweza akaingia kwenye ndoa. Sasa vijana wetu wanaingia kwenye ndoa wakiwa bado wadogo, ndio maana majukumu ya ndoa yanawashinda au majukumu ya kifamilia yanawawia kuwa magumu, ndio maana wanashindwa kufanya vizuri juu ya watoto wao.
Ndio, mama, kuna swala lingine ambalo linapelekea sana sana hizi familia kuweza kuyumba, swala la migogoro ndani ya familia, kwamba mtoto anaamua kwenda. Je, ni sahihi kweli kwamba inapotokea migogoro watoto kuwatawanya?
Inapotokea migogoro ya ndoa, watoto hawatakiwi kutawanywa. Kwa mfano, mke na mume wanapokuwa wameshindana, mama akaondoka, baba anapaswa kukaa na wale watoto mpaka kile kipindi atakachoona kwamba mke wake anaweza akarudi au harudi. Na kama hatarudi, basi baba anatakiwa aoe mwanamke mwingine ili aweze kumsaidia kulea wale watoto. Na anapotaka kuoa mke mwingine, lazima awe muwazi, amwambie yule mama kwamba mimi nataka kukuoa, lakini bado mimi nina watoto. Nilikuwa nina mke, mke wangu nimeachana naye, nina familia, nina watoto wawili watatu. Kwa hiyo amueleze yule mama naye awe tayari kuingia kwenye majukumu ya ndoa ambayo anakwenda kulea mume pamoja na watoto wengine. Kwa hiyo lazima ifanyike hivyo, Lakini huyu baba atakiwe mke wake akiondoka tu ameacha watoto, naye akaona wale watoto kwamba ni kero kukaa nao, akachukua akaanza kuwapeleka kwa wazazi wake, ni makosa. Huyu baba anatakiwa akae nao, kama ni watoto wadogo sana anatakiwa afanye chochote kinachowezekana, kama ni kutafuta binti wa kazi kuwasaidia watoto, kuwapikia chakula mpaka atakapoona ametaka kuoa tena, kupata yule mama kuwasaidia wale watoto. Lakini kuwatoa wale watoto na kuwatawanya kuwapeleka huku na kule ni makosa bado kwa yule baba.
Sasa na pengine imetokea inakuwa ni sahihi yeye kuoa mke mwingine, haiwezekani kama ikamletea taswira mbaya ya kwamba alikusudia kufanya hivyo.
Kuna vitu vingine haviwezi vikaleta taswira mbaya, kwa sababu inawezekana kwamba walivyoachana na yule mke wake hawezi kujua. Pengine wameachana kwa vitu ambavyo kwamba haiwezekani kurudiana. Kwa hiyo anatakiwa aoe, na kwa sababu tuko dini tofauti tofauti, kuna dini zinazoruhusu kuoa, kiacha mke huyu anaoa mke mwingine. Kama ni Mkristo aliyeokoka amekombolewa na haitakiwi kufunga ndoa, maana anasema kwamba ukifunga ndoa yule mwanamke kwa sababu ni kuna cheti anaweza akapingana ile ndoa, basi anatakiwa baba aendelee kukaa na wale watoto, akiendelea kumwomba Bwana. Sasa kama mke wake atatangulia kufa, ndipo baadaye atakuja aoe apate mtu wa kumsaidia kulea watoto, lakini hapaswi kuwatoa wale watoto, anapaswa kuwalea yeye kama baba. Mama yao alishaondoka, yeye ndo afanyike kuwa mama pale, afanyike kuwa baba. Wale watoto wapate malezi ya mama na baba kupitia yeye baba, au wapate malezi ya mama na baba kupitia mama, maana kwa sababu wamekosana, mmoja akawa ameondoka au pengine mmoja amefariki, huyu mama aliyebaki au baba aliyebaki anapaswa kujitahidi kuwakusanya watoto, kuwaletea yale malezi ya mama wayapate na ya kwake wayapate. Au baba huyu amekufa, mama huyu ajitahidi kuleta malezi ya kwake, lakini pia ajitahidi kuwa kama baba akiwasaidia watoto, kwa sababu baba alifariki au waliachana naye.
Ndio, na umezungumza kitu kizito sana hapa nyeti kidogo ambacho kinashangaza watu. Kuna sababu ambayo inaweza ikapelekea kwamba mmeachana msirudiane?
Mfano kwenye ndoa za Kikristo sisi imeandikwa kwamba kwa uzinzi. Kwenye ndoa sisi za Kikristo imeandikwa kwa uzinzi. Hapo kama ni mtu ni mzinzi, wachungaji wameshasuluhisha ndoa ile imeshindikana, yule baba haeleweki, ndio amekishakazana kufanya uzinzi, anaweza akaachana na mke wake. Kama ni mwanaume, mwanamke anaweza akaachana na mume wake. Na inaruhusiwa kufunga ndoa kwa hilo tu la uzinzi. Kama ni kwa uzinzi.
Ikitokea mmoja kapinga, ni mzinzi ndio, lakini kapinga hataki mume wake aolewe na aoe mke mwingine au mke wake aolewe na mwanaume mwingine.
Ikitokea mmoja akapinga, Lazima tu viongozi watamshauri kwamba kwa sababu ni hilo, lazima watamfungisha tu ndoa, lazima watamfungisha ndoa. Kwa hiyo hilo litatokea, lazima atafungishwa ndoa na maisha yataendelea. Lakini pasipo hivyo haitakiwi kufungishwa ndoa. Kwa hiyo kama waliachana kwa mambo mengine tu, ina maana huyu baba anatakiwa akae hivyo hivyo na huyu mama anatakiwa akae hivyo hivyo. Alee sasa wale watoto, na wale watoto wanahitaji malezi ya watu wawili, baba na mama. Sasa yeye angalie kama ataweza kuwa baba na ataweza kuwa mama, awasaidie wale watoto wapate malezi ya sehemu mbili. Na ndio maana haipendezi kuachana, watoto wanatakiwa kupata malezi ya baba na mama. Na ndio maana hata zamani wazazi wetu waliishi, walisema mimi siwezi nikaondoka kwenye ndoa yangu, maana watoto wangu mpaka wakue, mpaka nione wamekuwa na miji yao. Kwa sababu anajua kwamba akiondoka huyu mama, watoto watapata shida kwa baba yao, hawatapata malezi yale ya karibu ya mama. Maana mama ndio mlezi mkubwa sana kwenye familia. Kwa hiyo anapoondoka na anaacha watoto hawa kwenye familia hii, kwenye familia yake hapa, hawatalelewa malezi mazuri kama angekuwepo mwenyewe. Hata kama yule baba angeoa mke mwingine, wale watoto wakalelewa na mama wa kambo, bado yale malezi hayatakuwa mazuri. Na ndio maana wanashauri wachungaji, wanashauri watu wote kwamba kuachana ni dhambi, watu hao hawatakiwi kuachana ili waweze kulea wale watoto, watoto wapate malezi ya pande zote mbili. Lakini kwa ugumu wa maisha, ugumu wa mioyo yetu wanadamu, tunafika mahali tunaamua kulazimisha hawa watoto wanalelewa sehemu moja. Ndio maana watoto hawa wanakuja wakiwa watu wazima wanasumbua, lakini wangelelewa na baba na mama wangepata malezi mazuri, wangeweza kuwa wababa wa baadaye wazuri, wangeweza kuwa wamama wa baadaye wazuri.